Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo zinajili ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kusubscribe na kubonyeza alama ya Winner Media, kwa sababu pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo imejili, nayo bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Bana, kabla tujaenda kujua ni rekodi gani ambayo klabu ya Yanga imeweza kutangazwa muda huu na shirikisho la soka barani Afrika CAF, kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha kwenye mashindano ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo rekodi ambayo unaambiwa toka Tanzania waanze kucheza football, Yanga ndio imeweza kuweka rekodi hiyo kubwa kweli kweli. Ni rekodi gani? Endelea kukaa na mimi hapa hapa ndani ya Winner Media. Taarifa hii inakujia kwenye hii taarifa muda huu huu, kabla tujaenda kujua yale ambayo yameweza kuendelea kwenye klabu ya Yanga. Unaambiwa kuelekea kilele cha wananchi, Yanga wanashindwa kuweza kufikia wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini mashabiki wa klabu ya Yanga wanaogopa kwenda uwanjani kwenda kuisapoti timu yao? Inaelezwa ya kwamba hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa mapema kabisa muda huu katika zile zinazoitwa mauzo ya tiketi uwanjani. Mpaka sasa kwa mujibu wa Ncard, hizi ndizo tiketi zilizouzwa kuelekea matamasha ya Simba Day na wiki ya wananchi. Simba wameuza tiketi 53,000, bado tiketi 7,000 nafikiri iweze kutimia 60,000, ambapo uwanja wa Benjamin William Mkapa unabeba mashabiki 60,000. Lakini kwa upande wa Yanga wenyewe wameuza tiketi 25,000 tu. Ni kweli Yanga walianza kampeni jana, walichelewa kuanza kampeni kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, tofauti na Simba ambao walianza tangu wiki iliyopita. Lakini hiyo sio sababu muhimu, tuseme tu ukweli, mashabiki wa Yanga wa Dar es Salaam ni wazito sana kujitokeza kununua tiketi. Sijui wameizoea timu sana ama ni nini. Mimi nadhani ni muda sasa Yanga matamasha yao wapeleke maeneo mengine, mikoa mingine kama Mwanza huko. Tiketi nafikiri zitaisha kabla hata hazijatangazwa. Hawa mashabiki wa Yanga wa Dar wanajikuta mabisho sana, inatakiwa wasione timu kwa zaidi ya miaka 4 ili akili ikae sawa. Kila tamasha lipelekwe Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma na kadhalika. By the way, mashabiki wa Yanga wa Dar es Salaam wanaiangusha sana timu yao, tofauti na mashabiki wa Simba Sport Club. Imagine Simba wana misimu mitatu hawajachukua ubingwa, lakini suala la kwenda kwa Mkapa ni utamaduni, hawajali hawa wengine, timu imewapa kila kitu, furaha mpaka zinamwagika, lakini ni wazito kama injini ya Scania kwenda uwanjani. Mnawaangusha sana viongozi wenu, mnataka mpewe nini? Au gunia la chawa? Sawa, Yanga bado wana siku 4, tiketi zitaisha. Simba wana siku 3, tiketi zinaisha leo siku 2 kabla ya hilo tamasha. Inaonyesha jinsi gani mashabiki wa Simba wako sharp na wana Yanga wako slow sana kununua tiketi. Timu ikifanya vibaya huko vijiweni utasikia GSM atuachie timu yetu, wakati asaidii chochote, hana kadi ya wanachama, aendi uwanjani. Mashabiki wa namna hii hawafai. Bora uwe mashabiki wachache wanaosapoti timu kuliko kuwa na mashabiki wengi zaidi ya klabu yoyote nchini alafu hawasaidii chochote, kazi kupiga porojo tu. Ukitaka kujua wako wengi, wewe tangaza kiingilio ni bure, watajaa hao hadi kuvunja mageti yote ya uwanja bure. Haina nafasi. Simba chukueni maua yenu, ameandika Tom Cruise akiweza kuzungumzia kuhusiana na kile kinachoendelea Katika mauzo ya jezi. Tuzo za TFF zinafanyika kesho Agosti 1 katika ukumbi wa Superdome. Zaidi ya watu 550 watahudhuria. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imesema kuwa wamechelewa kutoa ratiba ya Ligi Kuu kwa sababu ya confirmation ya viwanja. Bodi hiyo imeeleza kuwa msimu 2025 wamepanga kutumia viwanja vichache ambavyo ni bora ili kulinda hadhi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo vile viwanja vyenye mabonde na milima basi utaweza kuviona vikitumika katika Ligi Kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime akiongea leo hii amesema msimu ujao ligi itakuwa ngumu zaidi kwa sababu timu zimeboresha vikosi vyao, hasa Yanga. Yanga tayari wana kikosi kizuri, lakini wameboresha kwa kufanya usajili. Duke Abuya nimemfundisha pale EF. Naweza kusema Abuya ndio usajili bora zaidi wa Yanga dirisha hili. Ni mchezaji bora aliyekamilika ambaye kila mwalimu angetamani kuwa na mchezaji kama huyu kwa sababu anakupa kila kitu unachokitaka. Hajaimbwa sana lakini na uhakika ataimbwa sana ligi itakapoanza. Huyo ni Duke Abuya, moja kati ya sajili ambazo zimeweza kutishia kweli kweli namba za watu pale katika kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ambayo imeingia sasa hivi, Yanga kuhusiana na tiketi sasa, mauzo ya tiketi mpaka sasa Simba wamefikisha 57,000, huku Yanga wamefikisha tiketi 38,000. Lakini kwa upande wa Yanga hapa bado wanahitaji kuweza kuongeza nguvu zaidi ya watu 22,000 wanapaswa kuweza kuongezeka hapo ili iweze kutimia hesabu kamili ya watu 60,000 kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo mashabiki 38,000 bado wanatakiwa kuweza kuongezeka mashabiki 22,000 ili kuweza kutimia idadi kwa upande wa Yanga. Matamasha ya Simba Day inafanyika tarehe 3, huku Yanga kilele cha wiki ya wananchi itakuwa ni tarehe 4, yaani wanapishana siku moja tu. Utakwenda kujua nani ni nani. Lakini orodha sasa, tuingie katika orodha ya vilabu bora barani Afrika ambavyo vimeweza kutangazwa kwa mujibu wa IFFHS kupitia ubora kuanzia Julai 1 mpaka Juni 30. Inaelezwa klabu 20 bora barani Afrika, ya kwanza ni ya 20 ambayo inashika nafasi ya 20 ni MC Alger, huku Simba wakishika nafasi ya 19. Wydad wanashika nafasi ya 18, Dreams FC inashika nafasi ya 17, Future FC inashika nafasi ya 16, nafasi ya 15 Stade Malien, nafasi ya 14 AS FAR Rabat, nafasi ya 13 ASEC Mimosas, nafasi ya 12 ni Raja Casablanca, nafasi ya 11 ni CR Belouizdad, nafasi ya 10 USM Alger, nafasi ya 9 TP Englebert Mazembe kutoka Congo, nafasi ya 8 Pyramid FC, hawa ni wakina Mayele sasa hapa. Nafasi ya 7 ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Nafasi ya 6 yuko Petro de Luanda kutoka kule Angola. Nafasi ya tano Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Nafasi ya 4 ndio wanakutana mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa mara 30, klabu ya Yanga wakiweza kushikilia rekodi hiyo hapo juu kabisa. Ukiweza kuzungumzia vile vilabu bora kabisa, huwezi kuacha kuitaja klabu ya Yanga kutokana na ubora ambao waliokuwa nao kwa msimu uliopita. Uliweza kushuhudia wakifika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia walichukua kombe la ligi kuu na kombe la FA kwa upande wa mashindano ya ndani, hivyo basi zikawaongezea point kuweza kufika juu zaidi. Na ukiweza kushuhudia kuna kikosi chao sasa hivi wameongeza nguvu kweli kweli. Kuna majina makubwa ambayo pengine tutegemee kuweza kushuhudia ubora ukiwa mkubwa zaidi, na hata ulishuhudia ubora uliongezeka zaidi pindi ambapo waliweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya ligi ya mabingwa baada ya kuweza kufika ile nafasi ya robo fainali. Kwa hiyo nafasi yao ya 4 nafikiri kila mmoja anaweza kusema wamestahili. Nafasi ya 3 RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, lakini nafasi ya pili ni Zamalek kutoka Misri. Nafasi ya kwanza yupo National Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Kwa hiyo rekodi ndio inavyosomeka. Hivyo basi tukutane tena wakati mwingine tena, endelea kukaa na sisi. Hii hapa ni Winner Media, maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, achia hapo nasikiliza ukiwa maeneo gani, nami nitapitia kama ilivyo kawaida yetu.